Moses Kimaro, mwenyekiti wa CCM kata ya Mwika Kusini. Niko hapa Himo nikisubiria mbolea ya ruzuku toka saa 2 asubuhi. Tuko na wananchi wengi tu na mimi nishalipia, lakini mpaka saa hizi unazoniona hapa hatujapata mbolea, na tunaambiwa itakuja saa 9 au saa 9:30. Sasa nataka viongozi ambao wanahusika, hatuna mbolea, hatuna sehemu ya kuuzia mbolea Kilema, hatuna sehemu ya kuuzia mbolea ruzuku Marangu, hatuna sehemu ya kuuzia mbolea ruzuku Mamba, hatuna sehemu ya kuuzia mbolea ruzuku Mwika. Nasikia ilikuweko kituo kimoja lakini kilifutwa kutokana na kulangua au kufanya ufisadi wa mbolea. Sasa hebu niambie, wananchi hawa wote kutoka Kilema hadi ufikie Mwika wanakuja kwenye duka moja hapa Himo karibu na Kafaraja, wanawezaje wakapata huduma hii kwa uhakika wakati wanateseka kuanzia asubuhi kutwa yote hapa wameshinda hapa? Naomba serikali au nasema waziri wa kilimo aangalie jambo hili pamoja na mbunge wetu jinsi ya kutatua tatizo hili, waweke vituo vya karibu karibu ili wananchi wasiteseke. Asante.
Kuanzia Ijumaa, Jumamosi tumekuja hapa kufuatilia mbolea, hatuna. Tunaambiwa nendeni mrudi siku fulani. Kama juzi tuambiwa turuje Jumamosi, Jumamosi hamna. Leo tumeambiwa tuje Jumatatu. Tumekuja hapa mpaka sasa hivi hatujapata mbolea. Tumeacha shughuli zetu nyingi. Kisa ni nini? Wakala mmoja. Tunaomba, tunateseka kwa sababu yale mahindi tulisema asante, tumepata ruzuku ili na wale watu wadogo waweze kupata maendeleo. Sasa ruzuku yenyewe inatuletea changamoto tena, yale mahindi yanaharibika, wadudu wako kule. Kwa hiyo sasa ni kwamba tunaomba serikali iangalie jinsi itakavyofanya haraka ili kila mkulima apate haki zake za msingi, kwa sababu si tulifurahi kama wananchi wakulima ambao kila siku tunaingia shambani. Yaani sisi maendeleo yetu hapa kijijini ni kilimo. Kwa hiyo mimi naomba serikali iangalie kwa jicho la pembeni, maana hii mvua ikisha sasa hivi ni kwamba tuna hasara, hatutapata chochote katika siku zinazokuja. Tunaomba serikali itupe mwongozo mzuri.
Naitwa Adam Ndarai, ni mkazi wa Holili na mimi ni mkulima. Changamoto ambayo inatusumbua kubwa ni changamoto ya mbolea na madawa ya pia baadhi ya madawa ambayo hatuyapati. Lakini tuzungumzie hili la leo ambalo limetufanya watu wengi kama unavyoona umati wote ulioko hapa uko hapa kwa ajili ya mbolea. Mbolea tumekuja wengine wiki iliyopita, tumekanyaga wiki nzima hatupati mbolea kwa sababu mwakilishi au wakala ni mmoja. Sasa hii ni tatizo kubwa kuwa na wakala mmoja kwa eneo kubwa kama hili. Ukanda wa tambarare kuanzia Holili mpaka Himo hii, Mwika huko juu, wote wanategemea nini? Wakala mmoja. Kilema yote wakala mmoja. Ukienda hivi kwa Huseni mpaka Holili wakala ni hapa. Sasa hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie namna ya kutatua tatizo hili, mawakala wawe wengi ili pembejeo zipatikane kwa urahisi, watu wasihangaike. Maana ukiangalia umati wote huu ni wiki nzima watu wanajaa hivi hivi wakitegemea kupata mbolea kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ni tatizo. Kwa hiyo tunaomba serikali ya mama yetu Samia watuangalie kwa macho ya mbali zaidi, tutatue tatizo hili kwa wepesi. Maana mbolea ni muhimu na chakula kikikosa mbolea manake uchumi wa nchi pia unaharibika. Na tunajua Tanzania nchi yetu hii uchumi wa kilimo ndio uchumi na uti wa mgongo wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba hilo sana, tusaidiwe kwa ajili hiyo.